Na mtazamaji wa Global TV, hii ni exclusive interview na mchezaji wa zamani wa Yanga, lakini sasa ni mchambuzi na kocha ambaye anafundisha kwa ridhaa yake mwenyewe. Naitwa Irene Kilango, lakini niko na Ally Mayai Tembele. Ali, heshima yako.
Asante, karibu sana, karibu.
Asante. Kwanza kwa sasa unaionaje Simba?
Simba bado imekuwa na mwendelezo, ingawa ukiangalia inawezekana ikawa kuna baadhi ya wachezaji wana fatigue kutokana na idadi ya mechi kucheza nyingi. Kwa hiyo kwa kiasi fulani unaweza kuona katika mechi nyingi ambazo wamecheza, hata hizi mechi za hapa nyuma ambazo wamekuwa of course haukupatikana mshindi mzuri, unaona kwamba inawezekana ile ratiba ya msimu uliopita, unajua hawakuwa na pre-season na ratiba pia ya mechi za kimataifa inawezekana ikawa na fatiki kwa baadhi ya wachezaji na injuries za watu kama kina Meddie Kagere, lakini bado kwa upana wa kikosi na kwa ligi ya ndani wala hakuwezi kuwa na shida, kwa sababu kikosi walichonacho kinakidhi kwa mahitaji ya ndani. Lakini kwenye mechi za kimataifa ambako klabu bingwa wanashiriki huko, ndio bado ambapo nafikiri mwalimu anatakiwa pamoja na kuwa na wachezaji, lakini bado anatakiwa pia kuwa na strategy ambazo zitakuwa ni sahihi, kwa sababu unaweza kuwa na wachezaji sahihi, lakini ukikosea tu strategy kwenye mechi za kimataifa mara nyingi sana huwa inakuwa mgumu. Lakini kwa ligi ya ndani hapana shaka wachezaji wote waliopo, hata ambao hawachezi, useme labda hata kina Ajibu, hata kina Ilanfya ambao hawajapata nafasi ya kucheza, lakini bado ni wachezaji ambao wanakidhi kuweza kupambana na timu yoyote ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na wakapata matokeo na kuwezesha timu kuweza kupata ubingwa.
Simba inakutana na FC Platinum mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, unaonaje Simba anaweza kutunisha kifua mbele ya FC Platinum?
Of course mwalimu, nafikiri msimu huu mwalimu Sven ameonekana kuwa na strategy sahihi, kwa sababu hata strategy ambayo alitumia katika mechi ya kwanza ile wamecheza na away na timu ya Plateau, alikwenda kule akaweka midfielders wawili, lakini watu walishangaa alipomweka Erasto kama eneo la attacking midfielder, lakini alikuwa anajua anachokifanya kwa sababu anavyoweka holding midfielder wawili, maana yake ni kwamba unamheshimu mpinzani, kwa hiyo lazima kwanza uwe na tahadhari ya kujilinda. Sasa hiyo ni moja kati ya approach ambayo ilithibitisha kwamba mwalimu msimu huu amejipanga hivyo. Nakumbuka Simba msimu uliopita walikuwa wanacheza the same strategy, kitu ambacho kikapelekea hapa nyumbani wanapata ushindi, lakini wakienda away wanafungwa, wanaruhusu magoli mengi, kwa maana walikuwa wanacheza open play, ndio sababu wakafungwa tano, wakafungwa tano nakumbuka. Lakini katika msimu huu wameonekana kuheshimu zile strategy ambazo ni strategy sahihi, kwa sababu siku zote katika soka la Afrika kila timu nyingi ambazo zimefanikiwa ni zile timu ambazo huwa zinatumia home ground advantage, kwa maana wanacheza mechi ya nyumbani huwa wanakwenda kushambulia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo wewe ukiingia bila tahadhari, mara nyingi sana madhara yake huwa yanakuwa ni makubwa, lakini kwa mwalimu Sven ameonekana kuwa na tahadhari, na ndio sababu akafanikiwa kuweza kupata ushindi wa goli moja. Lakini ingawa mechi hapa ilikuwa ilionekana kuwa ni mechi ngumu, lakini as far as tayari kwa ameshashinda, huwa ni rahisi sana kuzuia ushindi kuliko ni kutafuta ushindi. Kwa hiyo alizuia ule ushindi kupata sare hapa, akafanikiwa kuvuka, kwa sababu malengo huwa ni kuvuka. Kwa hiyo hata hii mechi na Platinum ya Zimbabwe inaonekana kwamba ni mechi ngumu, hasa ukizingatia kwamba Platinum wanaonekana wanacheza the same strategy, kwa sababu wao wanajua wameshinda mechi ya kwanza, wameshinda katika raundi ya hii hatua ya awali, wameshinda home na wakashinda away. Maana yake ni kwamba wanaonekana kwamba wanacheza open play, mchezo wa wazi. Kwa hiyo hata Simba wanakwenda kuanza away, naamini wataingia na tahadhari ya kwenda kwanza kuwaheshimu, kwenda kujilinda, ili hata kama hawatapata matokeo chanya, lakini mechi ya pili wanayo nafasi ya kuamua matokeo chanya, kwa sababu bahati nzuri ni kwao ni kwamba wanaanzia away then wanakuja kumalizia nyumbani. Ni moja kati ya advantage ambayo wanaweza kuitumia na kufanikiwa.
Unamzungumzaje CEO wa Simba mwanamke yule?
Of course CEO ni mtu ambaye tayari ameonekana kwanza kwa experience alionayo na kwenye mabadiliko ambayo Simba wanataka, kwa sababu Simba si wanataka kupeleka mpira katika kuendesha kibiashara. Sasa na CEO ambaye Mo kamwamini na katika baadhi ya vitu ambavyo of course ndio havijaripotiwa, lakini kama tayari alishakwenda Misri kwenda kufanya baadhi ya vikao na watu wa kwa maana ya CAF kuhusiana na masuala ya club development, ni miongoni mwa vitu ambavyo inaonekana kwamba ana vision, kwa sababu kikubwa ni malengo aliyowekewa, kwa sababu siku zote CEO anapokabidhiwa shirika au anapokabidhiwa taasisi huwa unapimwa kutokana na malengo uliopewa. Sasa kwa malengo aliyopewa kuitransform Simba, kuitoa hapa ilipo na kuipeleka kwenye eneo la biashara, ili mfanyabiashara apate anachotaka na wanachama wapate, kwa sababu kikubwa hapo ni kulinda maslahi ya watu wawili, kwa maana ya mwekezaji maslahi yake ni faida, wanachama maslahi yao ni matokeo. Sasa kubalance, yeye ndo kazi yake, kubalance maslahi ya wanachama na maslahi ya mfanyabiashara ambaye ni Mo, ambaye Ndio, of course ndio main sponsor ambaye amewekeza. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo imeonekana kuanzia mwanzo anaweza kutekeleza, ingawa kikubwa ni kuungwa mkono na wanachama, na wanachama si wote huwa wanaunga mkono pale ambapo timu yao inapata matokeo. Timu inapokuwa haipati matokeo, hivi vilabu vya Simba na Yanga huwa viongozi wanakuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu nakumbuka hata miaka ya nyuma Mzee Bakhresa, achilia mbali Mzee Bakhresa kwenda kumwagiwa maji. Mzee Bakhresa walikuwa mwasibu wakati fulani Simba, alimwagiwa maji na wanachama wapenzi wa Simba. Lakini pia kuna mzee, nakumbuka ni mzee Ngozoa Matunda pale Yanga, ni mzee ambaye ana mchango mkubwa, sio mzee Ngozoa Matunda, Kondo Kipwata, ana mchango mkubwa tangia yeye yani simenti ndio labda mifuko ya simenti kujenga lile jengo. Lakini kuna wakati timu ilikuwa ipate matokeo pale klabuni, wanachama walikuwa wanamsubiri kumtaka kumchapa viboko, alitolewa nje kwa kupitia dirishani, tena kwa kuvalishwa nguo za mama. Kwa hiyo kwa CEO kikubwa ni timu kupata matokeo.
Ntibazonkiza amewasili tayari Yanga, lakini tayari amefunga mabao matatu ambapo moja ni assist. Je, unaonaje vile?
Huyu Ntibazonkiza of course ni mchezaji ambaye anajulikana rekodi yake kucheza Spain, I mean Ufaransa kule, na kwenye national team amekuwa na mchango mkubwa, na hata katika mechi ya kwanza amecheza kule Singida ya kirafiki ile akafungwa. Ni mchezaji ambaye anajulikana uwezo wake. Na kwa Yanga ni moja kati ya changamoto ambayo walikuwa wanakutana nayo, kwa sababu tangia mwendo kina Tambwe na kina Makambo bado wameonekana kuwa na changamoto ya kuwa na finisher, yani mmaliziaji yule ambaye akipata mipira miwili basi mmoja goli, kwa sababu ndio kina Yakuba ni strikers, lakini sio wale finishers, wale ambao wanaweza kumalizia. Ni hustlers ambao wanaweza kuhustle akahangaika kuchota mpira, anaweza kujitengenezea nafasi yeye mwenyewe, lakini kwa maana ya yule mmaliziaji finisher, pocha ambaye anajua namna ya kuibia, hapana shaka kwa Ntibazonkiza mpaka sasa kwa hizi mechi mbili ambazo amecheza na ukiangalia mikimbio yake ameonekana kuwa na kuweza kuwa na mchango katika timu na hasa katika eneo lile pale. Kwa hiyo kwa kiasi fulani anaweza kuongeza kitu, hasa ukizingatia kwamba anakutana na wachezaji, kuna wachezaji wengine ambao inaonekana wanafahamiana. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikasaidia kuweza ile safu ya ushambuliaji kuweza kuwa inafunga magoli.
Raundi ya kwanza ya msimu huu 2021 2021 unaitazamaje? Inaweza kuwa na manufaa kwa vilabu hivi vya Simba na Yanga?
Kwa mzunguko wa kwanza of course ndio, kwa sababu zote mpaka sasa ndio pale ziko bado juu pale, kwa maana ya Yanga, Simba, Azam viko pale juu. Kwa hiyo kwa mzunguko wa kwanza huu hapa bado inawezekana vikawa na manufaa so far, kwa sababu bado kikubwa ni kuwa katika nafasi ile ya pale juu. Ingawa raundi ya pili ndio huwa inakuwa ngumu kuliko raundi ya kwanza. Unajua raundi ya pili watu huwa wanajitoa. Raundi ya kwanza huwa kunakuwa na nafasi. Nafasi ya ubingwa iko wazi, timu yoyote inaweza kupata ubingwa msimu huu.
Alioka Rizika Siwaba, amekuja George Lwandamina, kocha wa zamani wa Yanga. Je, unadhani kuna mabadiliko yote yatatokea kutokana na ujio huu?
Cioaba ni mchezaji, ni kocha ambaye anajua wachezaji wa Tanzania kwa sababu amefundisha Yanga, kwa hiyo anawafahamu wachezaji wa Kitanzania na anajua ligi kuu ya Tanzania na hata approach. Unajua Cioaba sometimes moja kati ya vitu ambavyo alikuwa ana unajua kwenye kutreat wachezaji, unavyokuwa unafundisha timu South Africa au unafundisha timu Senegal, unafundisha timu sijui Nigeria au unafundisha timu Algeria, namna ambavyo unawafundisha unaweza kuwafundisha katika mtindo mmoja, lakini namna ambavyo unavyowatreat ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kuna kufundisha na kuna kumanage wachezaji. Sasa namna ambavyo alikuwa na manage wachezaji mwalimu Aristica Cioaba inaonekana haikuwa sawa sawa sana namna ya kuwa manage. Acha ile ambayo kuwafundisha uwanjani, kuwa treat, kuwa manage nje ya uwanja kwamba hivi kuna hivi kuna hivi, tuondoke saa 2, yani vitu vya namna hiyo inavyoonekana kuna vitu baadhi havikuwa sawa sawa. Kwa hiyo kwa mwalimu nani Kitchen nafikiri anaweza, kwa sababu ameshathibitisha hilo. Kuna wakati anaifundisha Yanga alifanya mabadiliko hata kwenye namna ya wachezaji walivyokuwa wanapanga utaratibu wa kufanya mazoezi, taratibu za kusafiri, taratibu za nini. Kwa hiyo nafikiri kwa hicho ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikainufaisha Azam, lakini kama atakuwa full atakuwa huru kwa 100%.
Unazungumzaje Namungo imecheza na South Sudan, matokeo uliyaona. Je, sasa hivi
Kwa Namungo of course walipata bahati. Bahati ya kukutana timu ya Sudani ya Kusini ilikuwa ni bahati, kwa sababu ni kama vile ilikuwa kama pre-season ambayo unaitumia kwa ajili ya kufanya majaribio. Wakafanikiwa kuwafunga hapa mechi ile goli 3, lakini baadaye ndio mechi ya pili haikuwa hivyo, wamefanikiwa kuvuka, wameingia raundi ya pili. Raundi ya pili ligi ya Sudani ya Kaskazini bado ni ligi ambayo wanacheza na kina El Merreikh na kina El Hilal ya Sudani kule. Kwa hiyo kwa timu hiyo inaonekana kutakuwa na ugumu kidogo. Kutakuwa na ugumu tofauti na timu ya Sudani ya Kusini. Sudani ya Kusini taifa jipya, halina hata zaidi ya miaka 10. Hata ligi yao bado ligi Changa, huwezi kulinganisha na ligi ya Sudani ya Kaskazini ambayo of course kule Khartoum ligi tangia, kwa sababu Sudani ile unajua ni miongoni mwa founders wa shirikisho la mpira Afrika. Sudani, Ethiopia, Misri, of course pamoja na South Africa, ingawa South Africa walikuwa wamewekwa pembeni kutokana na nini, lakini ndio mataifa yaliyoanzisha shirikisho la soka barani Afrika. Kwa hiyo kwa ligi ya kule ni ligi ambayo kwa kiasi fulani ina ushindani, na hata kwenye masuala sijui ya malipo ya wachezaji na nini, ni ligi ambayo inaonekana iko vizuri. Kwa hiyo kwa Namungo sidhani kama watakuwa hawajachukua takwimu mpaka sasa za timu ambayo wanakutana nayo, kwa sababu kikubwa ni kujua mshindani wako yukoje ili upange strategy kutokana na mazuri uliona kwa mshindani wako, lakini pia na mapungufu ili uweze kujua strategy ipi. Lakini kikubwa ni kutumia home ground advantage, kwa maana ya mechi ya nyumbani Namungo ili wavuke kwa uwezo mchezaji mmoja mmoja. Hawa akina Bigirimana wana uwezo wa kufunga, na yule nani Mgana ambaye anafunga magoli ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo kwa uwezo mchezaji mmoja mmoja hapana shaka Namungo wanaweza kupata matokeo katika mechi ya nyumbani, ingawa katika mechi ya away wanatakiwa kujipanga hasa kwenye namna ya kujilinda, kwa sababu pamoja na kucheza katika mechi ile ya kwanza Namungo bado ameonekana kuwa na changamoto kwenye safu ya ulinzi, makosa ambayo amekuwa akiyafanya. Kwa hiyo nafikiri wanatakiwa kuangalia mechi ya away hasa kwenye safu ya ulinzi ili kujipanga namna ya kuzuia.
Steven Sey ulikuwa ni wakati wake sahihi wa kuondoka Namungo.
Of course, yeah, Steven Sey ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa pale mbele ukizungumzia Namungo kwa sasa huwezi kuacha kumzungumzia Steven Sey. Kwa hiyo na kwa sababu mpira wa sasa ni mpira ambao kama nilivyozungumza ni mpira wa biashara, it's obvious kama unakuwa unapata ofa kubwa ni lazima afikirie, na bahati nzuri au bahati mbaya, of course ni bahati mbaya kwa vilabu, lakini bahati nzuri kwa wachezaji. Siku zote wachezaji ambao wanakuja kutoka nje huwa kunakuwa na kipengele kwenye mkataba kwamba anapopata timu kipaumbele ni kwenda kwenye timu ambayo imetoa ofa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa mujibu wa mikataba, kwa sababu na ni mpira professional, hakuna namna ya kumzuia pale ambapo anakuwa anapata timu.
Wewe kwa kuangalia tu ni timu gani ambayo inaweza kuchukua ubingwa msimu wa 2021?
Kwa msimu huu ushindani utakuwa ni mkubwa kwa sababu bado ni hivi vilabu vina nafasi kubwa, kwa maana Yanga, Simba na Azam bado vina nafasi. Lakini bado msimu huu kuna timu ambayo imeonekana pia kuleta changamoto, kwa mfano kuwepo kwa Mkwasa pale katika timu ya Ruvu Shooting ameongeza ushindani pale juu. Unaona akawarejesha baadhi ya wachezaji ambao walikuwa kina Abdulrahman Musa ambao of course walionekana kuanza kupotea, lakini ameweza kurudisha kwenye kiwango chao. Akina Juma Nyoso amewarudisha kwenye viwango vyao. Kwa hiyo ushindani huo unaweza ukawa na ushindani mkubwa. Kikubwa ambacho tunaweza kusema katika msimu huu, sidhani kama inaweza kutokea kama msimu uliopita, kwa maana ya bingwa kuchukua ubingwa labda na mechi 6 mkononi au kuwa na tofauti kubwa sana ya pointi. Kwa msimu huu upo uwezekano mkubwa bingwa akapatikana kwenye mechi ya mwisho kabisa.
Swali la kizushi, kitu gani ambacho hutakaa ukisahau kwenye soka?
Kitu kikubwa ambacho sitakaa nikisahau kwenye soka ni siku ambayo sisi tulikuwa tunakwenda kucheza na Yanga na Simba, tunakaa kambini Kigamboni, na wakati ule Kigamboni feri mwisho ilikuwa ni saa 3 usiku, ndio feri mwisho kutoa huduma. Lakini wazee wa Yanga walikuja na pantoni saa 6 usiku wakaja kutuamsha kambini. Na mwenyekiti Abbas Tarimba wamekuja kutuamsha na mzee Kifukwe wamekuja kutuamsha kambini. Tunakwenda saa 6 usiku, tunakwenda kuambia kwamba kuna wachezaji kama 10 hivi hawataki kucheza mechi ya kesho ya Simba kwa sababu wameonekana kwamba walikuwa wakizungumza na viongozi wa Simba, kwa hiyo atakuwa amepewa hela wachanani. Kocha amechanganyikiwa, alikuwa kocha wetu Mkongomani, alikuwa akachanganyikiwa, hajui atafanyaje. Mimi wakati ule kapteni nikamwambia mwalimu wetu tulia, acha tukalale kwanza, tutamka asubuhi. Tunaamka asubuhi, inakuja shiti ile kuandika kikosi, mimi nikaichukua ile shiti kwa sababu wakati ule kikosi tunapanga mapema, wiki kabla tunajua kikosi, kwa sababu hata mazoezini mnacheza wale ambao mnacheza first 11 na wale ambao hawachezi, lakini mara nyingi waka first 11 mnafungwa kutokana na kila mtu anataka acheze mechi. Kwa hiyo tukachukua ile listi tukaandika jina listi ile ile, kwa sababu wachezaji ambao walitaja na wale wazee wamesema hao wakicheza kuanzia Manyika, Silvatus Ibrahim Polisi, mimi hapa Shabani Shabani Ramadhani, na mimi nilikuwemo, mimi ipo Shabani Ramadhani, sijui alikuwa Bakari Malima, Edibili, yani wachezaji wote ambao tunacheza tumetajwa kwamba hatutaki kucheza.
Hadi wewe ulikuwemo?
Sasa haiwezekani mwalimu, sisi tukasema mwalimu tunacheza sisi, kama haiwezekani tucheze sisi, leo hii tunaweza kucheza mpira. Mimi ndo nikaandika kwenye orodha ile ya karatasi majina, mwalimu ndio hiyo ipeleke kwenye pre-match meeting, ndio ipeleke, ndio kikosi hichi hapa. Kwa hiyo imekwenda kwenye pre-match meeting, wazee wale wakasema okay sawa, kama vile wakawa wamesusa kwa sababu waliondoka usiku ule. Wanakuja kwenye listi ndio hiyo hiyo.
Sasa kipindi kile hatupiti, wanasema hapana, tusipitie kwenye feri, tuzungukie Mbagala kule, na kipindi hicho barabara ni mbovu. Tumeondoka sijui saa 7 kuzungukia Mbagala kule hadi kuja kuanza Taifa. Kufika uwanja Taifa saa 9. Nafika pale unaona kikosi kile kile, wale wazee wa Yanga na wazee, Mwalimu wa Kilimali alikuwepo, yuko mzee Dar es Salaam, wakina Kondo Kipwata, kina mzee Ngozoma Matunda. Tunafika uwanjani kikosi ndio kile kile. Haya, tunaanza uwanjani, hatujakaa vizuri, Kipese katufunga, Thomas Kipese. Manyika kaenda kucheza mpira, Kipese katokea, kafunga. Wazee wanatoka jukwani kule, naona tuliwaambia. Hatujakaa vizuri, Dimoshi anasawazisha, anafunga Sekilojo, anafunga Kaliongala, 3-1. Mechi inamalizika, ndio matukio ambayo usije kusahau. Mechi inamalizika, wale wazee wametufuata Kigamboni kuja kutuomba radhi. Na kuanzia wakati huo, kuanzia mechi hiyo, mechi ya Simba na Yanga ikawa tunapanga listi wachezaji wenyewe.
Shukrani.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, umesikia udambi huo ambao amezungumza hapa mchambuzi wa soka na mchezaji wa zamani wa Dance Young African Ally Mayai Tembele. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga, lakini leo tupo na Nezia Morris. Bye bye.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriums.